Mtazamaji popote pale ulipo, karibu sana uweze kuyafahamu mengi mazuri kutoka kwa DJ maarufu kutoka Tanzania mwenye kila sifa ndani na nje ya tasnia ya burudani, kwa maana anafanya kila ambacho kinamhusu katika tasnia ya muziki, lakini pia anahakikisha taifa letu linatangazwa katika anga za kimataifa. Anafahamika kama DJ Joozey, na huyu ni kati ya ma DJ Tanzania ambao kila leo wanatafuta vitu vya tofauti kuhakikisha wanafikisha sanaa yao katika viwango ambavyo hata wewe utatamani pengine kuota siku moja kuwa DJ. Inakuwaje?
Safi kaka, mambo vipi?
Mambo yanaenda?
Nashukuru Mwenyezi Mungu kabisa.
Hongera sana, ni DJ ambaye una namna yako ya kufanya kazi yako.
Ya, ni kweli kabisa. Nimekuwa ni kila siku na sipati usingizi vizuri kwa sababu najaribu kutafuta kitu kipya na vitu ambavyo havijawahi kufanyika, kwa sababu ukiangalia dunia sasa hivi kila kitu kishafanyika, watu washafanya. So wewe kuja mtu mgeni kama mimi, DJ tu mdogo ambaye na miaka 4 sasa kwenye game kwenda 5 na kuweza kupata platform kubwa hizi ambazo kama kupata interview kubwa kama hii sio rahisi kama mtu ambavyo anaweza tu akaona. Yeah, so nimekuwa nikijaribu vitu vipya vigeni ambavyo vinani inspire mimi mwenyewe na vitakuwa inspiration kwa new generation ambayo inakuja baada ya mimi, kwa sababu wao watakuja kuniangalia kama brother, kama mtu aliyetangulia, so wanahitaji kujifunza vitu vingi. So nimekuwa nikijaribu kila siku kufanya kitu ambacho kitani inspire mimi, familia yangu, wadogo zangu, pamoja na next generation itakao kuja katika mimi, kwa sababu lazima watakuja kusikia kuna kina Joozey alipita, je, ni kitu gani nilikifanya? So inabidi niwajenge ubongo wao kwamba waamini kina Joozey walikuja, walikuta mazingira ni magumu kama Mwalimu Nyerere alikuta hii nchi tayari kuna watu mabepari wameing'ang'ania, alipambana kwa kila namna kuweza kuikomboa, na ndio maana leo hii tuko hapa, tuna uhuru, tunapata nafasi ya kukaa na kuweza kufanya interview kama hizi.
No. Bana, umeeleza vizuri sana ambavyo mtu yeyote ambaye anatamani kuwa DJ anaona kabisa hii DJ ni kitu ambacho kinaweza kumpa nafasi kubwa zaidi.
Yeah, ni kweli.
Na nakumbuka miaka kadhaa iliyopita, kama sio miezi, uliwahi kueleza miongoni mwa ndoto zako kubwa, na miongoni mwa ndoto kubwa ukataja kufanya unachokifanya kama DJ kwenye kilele cha Mlima Kilimanjaro.
Yeah. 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 Yeah.
Hatimaye hilo umelifanikisha. Hebu tujue kwanza furaha yako upande wako ikoje?
Niko na furaha kubwa sana. Nimekuwa na hii ndoto zaidi ya miaka 2. Interview yangu ya kwanza kuizungumza hii nilizungumza mwaka jana. Na hapo nazungumza kitu ambacho watu wakifahamu, nilikuwa nishafeli mara 3.
Okay. Ulifeli kupanda Mlima Kilimanjaro mara tatu.
Cha kwanza nilikuwa na lengo na ndoto, nikamshirikisha rafiki yangu, tukakubaliana tutafanya, lakini process zikawa ni kubwa sana kujaribu, tulijaribu kupita serikalini na hapa na pale, ushirikiano haukuweza kuonekana na barua zetu hazikuweza kujibiwa. Kwa hiyo pale huwezi tu kupanda hivi hivi na ukafanikisha. Mara ya pili nilisafiri nikafika mpaka Moshi, nikajaribu kufuata process za kupanda, nikaambiwa Mlima Kilimanjaro hairuhusiwi kupanda.
Okay.
Mara ya tatu nikaweza kupata, nikafeli kwa sababu ya pesa. Nilipata nafasi hiyo, wanahesabu nilifeli kwa sababu gharama ni kubwa sana za kuweza kufika pale, na timu ya watu natakiwa na at least backup ya watu wawili wa kamera ambao ni wewe mwenyewe kwanza ujiamini na afya yako, kwa sababu unaweza ukapanda ukafika pale afya yako ikashindwa kufanya chochote kabisa. Pili, unaweza ukasafiri na watu hata 10 ukajikuta umefika na mtu mmoja pale juu. So inabidi na hao watu wote lazima uwalipie, upite kwenye hizi makampuni ambayo yanapandisha mlimani watu, kwa sababu mlimani tu huwezi kutoka wewe mwenyewe ukafika na panda mlimani, hawakuruhusu. Lazima kuna kampuni inakuwa imeshabeba responsibility yako, kila kitu chako, mavazi utakayovaa, chakula utachokula kule, kila kitu. Ukitokea dharura umeugua, hiyo kampuni ndio itawajibika. So ni gharama kidogo, pia unabidi ulipe pesa. Sasa una watu 6 7 uwalipie gharama na we mwenyewe, na bado ukifika pale kuna wale magaidi ambao wanakupeleka juu walipie, labda wawili uwe nao, na watu wa kubeba mizigo mapota, labda uwe na mapota 7 au 8. Unaona hiyo timu ilivyokuwa kubwa. So hiyo yote ni pesa inabidi uspend.
Okay.
Kwa hiyo nilifeli kwa sababu ya pesa. Inshallah Mwenyezi Mungu amesaidia, juzi nimeweza kufanikisha lengo langu siku ya Ijumaa.
Okay.
Ndoto yangu ikaweza kutimia. Yeah.
Okay, hongera sana kwa hilo, lakini tunatamani kufahamu ulikuwa na watu wangapi kwenye safari yako?
12 mimi wa 13.
Ulikuwa na watu 13. Yaani mlikuwa watu 13 kwenye hii safari ikiwemo wewe.
Tunatoka Marangu pale tuko watu 13. Yeah.
Hawa watu 13 ulizungumza nao kwamba jamani, mimi ndoto yangu ni hii na naomba mnifanikishie hili?
Nilimshirikisha rafiki yangu mmoja hapa Dar, nikamwambia bro, kuna kiasi kidogo cha pesa nimepata na tamani mimi niende kutimiza ndoto yangu ya mpiga tu mziki Mlima Kilimanjaro, kwa sababu kuna kitu nimekiona pale Mlima Kilimanjaro na naamini kabisa nikikitimiza hichi hata we mwenyewe hutakuwa disappointment, ila we hela ya kukulipa sina, ila uwezo wa kulipa baadhi ya vitu vichache, vifaa vya kushuti na kuweza kulipa watu ambao watatusaidia kubeba mizigo yetu inaweza ikapatikana. Na nina show Moshi, kwa hela ambayo nitaipata nitaweza kutimiza ndoto yangu. Kweli brother akanisupport, brother Isaga akanisaidia hela ambayo nilikuwa nayo nikatoa yote benki yote yote, na yeye akanisaidia kiasi kidogo cha pesa, tena ilikuwa imepungua. Tukaweza kulipa hizo gharama za watu kwanza, sisi mimi DJ na watu wa kamera wawili, ili timu kwanza iweze kukamilika. Ndio tukaanza safari ya kwenda Moshi.
Sawa, ni safari iliyochukua muda gani kutokea Moshi kufika mpaka kwenye kilele cha Mlima Kilimanjaro?
Siku 5 tumetembea siku 4.
Okay.
Tumetembea siku 4. Siku ya 5 muda kama ilikuwa ni saa 2 na dakika. Mimi nimefika saa 2 na kama dakika 30.
Asubuhi.
No, kama dakika 40 na 40 na nimefika pale asubuhi kileleni.
Asubuhi.
Na mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza, wa pili alikuwa ni Blaza Isaga. Tuliachana mafungu, mimi nimefika pale nimekaa dakika 10, mtu wa pili ndo akafika. Kwa hata hali ya hewa ilikuwa ishanizidia tayari. Then tulifanikiwa tu kufika watu watano katika ile list ya watu wote nilikutajia.
Okay, wengine walishia wapi?
Njiani hakuweza.
Okay, kiafya pengine?
Kiafya, mazingira, na wengine walikuwa ni wanabeba mizigo mapota, wao hawana uzoefu wa kufika juu, wengine walisema hawapandi juu, wengine walifika, lakini tulifika watu watano, watu wa kamera wawili, Blaza Isaga na mwenzie, na guide wangu mmoja ndio aliweza kufanikiwa kufika, na kijana wake msaidizi wa mzigo mmoja.
Okay.
Umeona, watu wanne na mimi nikaa ni mtu wa tano. Yeah.
Hongera sana mzee. Yaani bonge moja la safari, lakini ni safari ambayo ina somo kubwa ndani yake.
Yeah. Kweli.
Lakini miongoni mwa watu ambao wamekupongeza ni msemaji mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yeah.
Hapa namzungumzia Gerson Msigwa.
Yes.
Katoa pongezi kwa ulichokifanya.
Yeah.
Msemaji mkuu wa serikali kuzungumza kwenye ndoto yako wewe, unaichukua vipi na ulipokea kwa namna gani?
Yeah. Ni kitu kikubwa sana katika maisha yangu, sikuwahi kutegemea binafsi. Niliamini nikifanya kitu pale Kilimanjaro kitanisaidia mimi tu katika kazi zangu ndogo ndogo za muziki nazokuwa nikipata maeneo ya Dar es Salaam, labda na nje ya Dar es Salaam, mikoani na sehemu zingine zozote. Ndio ilikuwa ndoto yangu. Pia ilikuwa ndoto yangu tu kuona natimiza kitu ambacho nimekuwa nikiwish na nikibelieve kuwa siku moja hichi kitu nikifanikiwa kutimiza nitakuwa mtu wa kwanza duniani. Ni mtu ambaye huwa anapenda kufanya vitu ambavyo niwe wa kwanza, sipendi kuwa wa mwisho. Kwa hiyo huwa najaribu, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakishangaa, naweza nikapotea mwaka mzima usisikie na tukio, usisikie nimefanya kitu, lakini nikija huwa nakuja na kitu ambacho kinakupa inspiration wewe mwenyewe, mtu wa kwanza unayeona. So kwa msemaji mkuu wa serikali kuweza kuniposti kwenye social media zake na baadhi ya viongozi wa serikali wakubwa kunipigia simu na kunitumia meseji kunipongeza, ilikuwa ni kitu kikubwa sana ambacho kimenipa fundisho kubwa sana mimi katika maisha yangu, kimenipa somo kubwa sana. Ni kwamba amini katika ndoto zako, jiamini wewe, amini katika kila kitu ambacho unaamini wewe, hichi kitu kitanitoa. Kuwa original, siwe mtu feki, usikopi kitu cha watu wengine na kukifanya kuwa kama cha kwako, ukiamini watu hawatajua. Na kuwa mtu ambaye unafikiria nje ya box, alafu pia kuwa mtu ambaye unafanya kitu ambacho wewe mwenyewe kwanza kinakupa inspiration, ndio kitu ambacho kipo kichwani mwangu sasa hivi. Yeah.
Sasa nilipitia kwenye comments nikamwona naibu wa utamaduni, sanaa na michezo Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma almaarufu kama Mwana FA alikupongeza, Juma Jux, Mario na watu kibao kwenye tasnia ya Adam Mchomvu, kwenye tasnia ya Bongo Flava.
Yeah. Wengi na Diamond Mchomvu, kina Chinako, Flavia Matata, wako wengi sana. Wengine hawaja comment, wamenitafuta private, wako wengi sana. Nafikiri karibu watu wote viongozi wanao wa Tanzania, mawaziri, Watu wengine, ndugu za mawaziri wengi wamenipigia simu kupitia simu za watoto wao, wengine wao wenyewe direct wamenitafuta, na nimepata mialiko michache ya chakula cha jioni, cha mchana, cha asubuhi kama kofi na baadhi ya viongozi. Ya watu wengi sana wameweza kunipokea hii kitu na kuweza kuifanya kama ya kweli cha kwetu Tanzania, na ni kitu cha kwanza kama sisi wa Tanzania, na ni kitu kikubwa. So nafurahi viongozi wangu wameweza kujivunia hicho. Hata mimi mwenyewe wamenibadilisha tabia yangu, mawazo yangu, na wamenibadilisha mimi kuwa mtu mwingine, sio tena ule mtu ambaye nilikuwa nikifikiria vitu wiki iliyopita. Yeah.
Okay. Safi. Na tumewaza kwanza kitu ambacho ulikifanya, ulicheza wimbo wa taifa kileleni, na pengine ulikuwa na taratibu zako kwamba nikifika pale kuna moja, mbili, tatu nitafanya. Baada ya kuchezwa kwa wimbo wa taifa, bila shaka ulikuwa ndio wimbo wa kwanza kuchezwa kileleni.
Yeah, ni kweli.
Ni wimbo gani mwingine tena ambao ulichezwa baada ya wimbo wa taifa?
Hiyo nimekuwa na watu wengi mpaka sasa hivi hawajui, na nimekataa kusema ni wimbo gani. Nataka watu waiangalie full video kwa sababu stories zimekuwa ni nyingi. Why sasa hivi sitaki kusema kwa sababu kuna watu sasa hivi wamekuwa, wanajua unapokuwa unajaribu kufanya kitu kipya, kuna wengine watakupinga, kuna wengine watakuwa na negative, wanajua wenyewe, kuna wengine watakuwa positive, na watu wengi wamekuwa positive, lakini katika hao positive kuna watu tu wao huwa ni wabishi, wao huwa ni watu ambao wanaangaliaga makosa au wapogo kwa ajili ya kukosoa. So kwenye mziki nitaficha why na features mziki gani nilicheza, ni kwa sababu moja, kuna watu wengi wamekuja hiyo set amefeki kwa sababu umeme aliupata wapi? Na hata yeye mwenyewe ukijiuliza umeme niliupata wapi?
Hey, hapo tunaelekea hapo.
Ya umeme niliupata wapi? Kila kitu kinaonekana setup yangu mpaka umeme unafanyika na nyimbo nazo naenda kucheza.
Okay.
Kipo pale watu mtaona tu video ikitoka, nataka watu wakaione. Nikiwasimulia nitakuwa nimemaliza utamu wa ile kitu. Nataka watu wakaione, wajiulize, kumbe mziki ulilia nyimbo hii, na kila mtu anatamani. Kuna wasanii wengi wanajiuliza ni nyimbo gani nimepiga pale.
Okay.
Obviously nimepiga nyimbo za Tanzania zenye 100% ya Tanzania.
Okay.
Sound kuanzia beats, vocal na kila kitu na melodies na 100% ya Tanzania. Sikucheza mziki wa South Africa ama piano, sikucheza mziki wa msanii yoyote ambaye hajazaliwa Tanzania na hana mazingira ya Tanzania.
Okay.
Nimefanya Utanzania 100%, na nyimbo ya taifa ndio ilikuwa nyimbo yangu ya kwanza kucheza. Why nyimbo ya kwanza? Na mtaenda kuelewa kwa nini nilienda Kilimanjaro. Nimekuwa nikipata nafasi za kusafiri, Mwenyezi Mungu ananibariki kipato changu kidogo katika shughuli zangu za udj. Napenda kusafiri. Hata ukifuatia page yangu ya Instagram utaona huyu jamaa mbona anasafiri safiri sana. Kuna watu wengi mpaka huwa wananijaji vibaya, na ndio kama hivyo watu wana negative vibe. Nasafiri naenda nchi kama za Waarabu, sehemu ambazo kabisa najua watu hao elimu yao pia ni ndogo, hawajui hata Kiingereza. Huwa napenda kwenda maeneo kama hayo, na nikifika kule huwa napenda kuwauliza wao wenyewe. Sometimes wananiuliza, wewe unaitwa nani? Naitwa mtu fulani, unatokea wapi? Nikiwaambia Tanzania, watu wengi hawajui Tanzania. Kuna watu wengi, kuna watu wanajua Kilimanjaro ni nchi.
Ah.
Haki ya Mungu na hapa kwa Mwenyezi Mungu
Kuna watu wanafahamu, wanahisi Mlima Kilimanjaro ni nchi.
ni nchi. Mlima Kilimanjaro ni nchi namba moja, na kuna watu wanajua Mlima Kilimanjaro upo Kenya. Ni asilimia ya watu wachache duniani ambao wanafahamu Mlima Kilimanjaro upo Tanzania. Niamini mimi, hata nenda fanya research zako. Ni mpaka watu ambao wamekuja waandike ama sisi tuandike. Lakini nchi zingine zinakuwa zinaficha, zinasema Mlima Kilimanjaro upo Afrika, lakini Afrika wapi? Kwa hiyo kuna watu, kwa mfano nakumbuka kuna watu wawili ambao pia ndio mwezi wa kwanza nilienda Dubai na nikatembea maeneo ya madukani tu. Mle nilikuwa naongea na watu, najaribu kuongea, sijui Kiingereza vizuri by the way, lakini naongea hii broken English yangu hivyo hivyo, najaribu kupata tu madini, ni kitu gani nikirudi nyumbani kwetu nikifanye. Lakini jibu lilikuwa nakuja kwamba nenda Kilimanjaro. Why? La kwanza, kuna mtu nilikutana naye nikamwambia natokea Afrika, nikamwambia natokea, akamwambia Africa, oh, Africa, East Africa, akasema okay, East Africa. Oh, East Africa. Do you know Kilimanjaro? Yeye mwenyewe kwanza akaniuliza mimi. Nikamwambia yes, I know Kilimanjaro. Ama my dream, nataka kufika Kilimanjaro nipande, ni mlima ambao unasifiwa sana duniani. Oh, kwa hiyo nikamwambia Kilimanjaro iko Tanzania. Akaniambia no, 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 no. Kilimanjaro is Kenya. Kwa hiyo anajua mlima Kilimanjaro ipo Kenya. Hata akasema rafiki yake alimwambia anataka kuja, akamwambia njoo ushuke Kia, alafu tutachukua gari tutaenda Kilimanjaro. Hawakumwambia Tanzania. Mtu wa pili ambaye pia alinipa sasa moyo wa kunipush, nilimwambia natokea East Africa, akaniambia oh, nikamwambia East Africa Tanzania, nikamuuliza do you know Kilimanjaro? Akaniambia I know Kilimanjaro. Kilimanjaro si ni nchi ambayo iko East Africa. Kwa hiyo watu wengi wanafahamu Kilimanjaro ni nchi ama Kilimanjaro ipo Kenya, kwa baadhi ya watu ambao hawajaweza kupata hii elimu na kuweza kujua. So mimi ndio kitu kikubwa ambacho kiliweza kunipush na kikasema okay, na sababu na kila namna ya kufanya pale Kilimanjaro. Na nilivyopanda nikaambia watu wangu, please, mimi nafungua na nyimbo yangu ya taifa ya Tanzania ambayo inaimba Kiswahili na nitavaa t-shirt ya Tanzania na pale kuna bendera ya Tanzania kwenye ile Uhuru Peak, itakuwa nzuri. Kwa hiyo itaonyesha kwamba Kilimanjaro iko Tanzania, kwa sababu hawezi kuja South Africa akapiga nyimbo ya South Africa na amevaa nguo za South Africa akapiga Kilimanjaro. Hata sisi wa Tanzania tutamgomea. Ni kama anataka kutuibia mlima wetu na anataka kujitangazia yeye kwamba watu waamini mlima yeye, kwa sababu sasa watasikia nyimbo za South Africa, nyimbo ya taifa ya South Africa.
Wow.
So ndio sababu kubwa mimi kupiga nyimbo ya Tanzania, pia kuiheshimisha nchi yangu na kujivunia kuwa Mtanzania na kuheshimisha kila kitu ambacho tulichokuwa nacho Tanzania. That's why nilitumia ule wimbo. Yeah.
Da, safi sana mzee. Lakini miongoni mwa nyimbo ambazo ulizicheza ni wimbo wa Harmonize Single Again. Kwa hiyo pamoja na kuwa unatuambia kwamba hauta reveal ni wimbo gani wa kwanza kuucheza baada ya Mlima Kilimanjaro, lakini ushatuonesha kwamba ulicheza wimbo wa Sing Again wa Harmonize. Kwa nini ulituonesha kwa haraka hivyo na kwa nini wimbo wa Harmonize?
Yeah, sometimes napenda watu kwa watu wasio, unajua sisi wa Tanzania ni watu ambao watu na expect tu kitu fulani. Yaani mtu ana yeye na akili yake tu anajaji kitu fulani ndio kimefanyika. Yaani zile ambavyo watu wanafikiria niko nje yao kabisa. Harmonize, na ndio maana hata tukiangalia video nimemsifia sana, nikasema I love you my bro. Yaani nimeongea kila namna ambayo ilitoka moyoni, na ukiangalia pia kwa kuna baridi na kila kitu, lakini nilicheza nyimbo ya Harmonize na ukiangalia ile nyimbo nimeplay, nikacheza, nikarudi, nikazima. Ile nyimbo nimeicheza nje ya set yangu, after my set nikacheza. Why nilicheza ile nyimbo? Harmonize amekuwa akinipa support kubwa sana. Support watu walisia kafikiria kifedha, no. Amekuwa ni mtu ambaye nikifanya jambo, hata nikikuonyesha misiko zangu hapa, watu ambao wamenipigia kuanzia jana leo, before nisia post video na hata nilivyo post, Harmonize huwezi kukosa misiko yake hii hapo, umeona? Huwezi kukosa misiko ya Harmonize. Harmonize ni brother ambaye amekuwa akiamini kupitia mimi kila siku, ananiambia pambana Joozey, peleka mziki wa Tanzania mbali, fanya hichi. Nikikwama nampigiaga simu, namuomba ushauri, ananishauri. Kuna maeneo huwa nashindwa kutoboa, nikimpigia simu anaweza kunisaidia na nikatoboa. Nikiwa na project zangu nikimpelekea bro na beat langu ili nimetengeneza, pia ni producer, watu kama wafahamu.
Ah.
Lakini bado sijawa producer mzuri, najifunza bado na najaribu kufanya project zangu. Ananiambia huyu kazi nzuri, anaingiza vocal, anatengeneza nyimbo. Yeah, nyimbo. Anafanya nyimbo zake, na kuna nyimbo mimi na Harmonize tuna nyimbo mbili, huwezi kuamini.
Ah.
Yeah, Harmonize ni mtu kwangu muhimu sana, ni mtu special ambaye amekuwa akinisupport hata kwenye show zangu, ashaniambia fanya show nitakuja kusupport. Kwa hiyo nilikuwa na kila namna, sina namna ya kuacha kupiga muziki wake pale juu. Wa pili ni Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz nampenda sana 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 kama anavyopenda Harmonize. Ni brother ambaye amekuwa akinisupport, akinishika mkono, ananitengenezea njia za kupita kwamba sisi ni kaka zako, tushafanya kila kitu, tunajua njia zote, tunakuona wewe unajaribu kufanya vitu ambavyo ni vigumu sana. Ananisaidia. Mama yangu mimi alikuja Dar na akaja kwenye show yangu, Ommy Dimpoz alienda na hakunichaji hata 100. Alikuja kuperform bure na akamwimbia mama yangu, na ni kama mama. Ni msanii pekee ambaye sitaweza kumsahau maisha yangu yote. Unajua msanii kuja kumwimbia mama yako mzazi katika show yako ni kitu kikubwa sana. Wako wengi, wapo kina Abby Chams, wapo watu wengi, wasanii wengi. Marioo pia ni mtu ambaye ni wa karibu sana, hata hapo ukiangalia misiko yake huwezi kukosa. Amekuwa akinisupport na ndio msanii wa kwanza kuweza kurekodi nyimbo na mimi bila kunichaji chochote, na akanisaidia na akanibless, na hata kwenye show zangu ashani promise atakuja for free. Wako wasanii wengi sana ambao nawapenda sana, lakini Harmonize kwa sababu nyimbo yake ya single mnaona inavyozidi kufanya vizuri, Na imezidi kwenda kila njia imepita, na yeye yupo katika promotion ya kuipromote nyimbo yake. Sikuona sina namna ya kuacha kumsupport ndugu yangu katika Mlima Kilimanjaro. Ni special kwetu.
Alright.
Ukiweza kufika pale juu na ukiweza kufanya kitu ni kama unamheshimisha mtu. So niliamua kumheshimisha Harmonize na kuweza kufanya yeye mwenyewe afurahi. Zato nilipiga na kitu ambacho mkifahamu kwenye ile nyimbo ya single na kamchango kangu kadogo kapo pale ndani. Siwezi kuambia ni kwenye beat au kwenye vocal au kwenye melody.
Umefanya nini mzee pale?
No, siwezi kusema, kakangu mwenyewe atasema Harmonize, lakini na kamchango kangu sio kakubwa, ila kati narekodiwa nilikuwepo, hata video ninazo hapa, nilikuwepo kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa nyimbo inakamilika, na mtu wa kwanza kuipata ile nyimbo kwenye simu yake before hata haijatoka ni mimi. Mimi, mtu yoyote. Nafikiri hata producer alivyomaliza mtu wa kwanza kumpa alikuwa ni mimi before hata Harmonize.
Okay.
Yeah, mimi nimeipata before hata Harmonize, tuko mle studio akanitumia hii nyimbo sikiliza, na mimi nilikuwa naisikiliza kila siku, hata watu wangu wa nyumbani walikuwa wanaisikia. So hata ilivyotoka kwangu mimi nilikuwa najua nyimbo hata kulibadilika vitu vichache kwa sababu wao wenyewe wanakaa studio kila siku, so that's why nimeweza kuipush ile nyimbo.
Hii ni hit.
Yeah.
Safi. Na kingine ambacho nimeona you are very humble, yani si mtu ambaye una mambo mengi pamoja na kuwa unafanya vitu vikubwa. Kitu ambacho unatamani ukiseme chenye mazingira ya tofauti kwenye kilele cha mlima ukilinganisha na huku kwenye hali ya kawaida huku chini ambako umezoea kufanyia kazi. Kileleni na huku chini tofauti yake kubwa ni nini hasa kwenye kupiga muziki?
Hali ya hewa ni tofauti, mazingira ni tofauti na sio rahisi kama watu wanavyofikiria. Umeona watu niliokutajia ni wengi, na tuliofika ni wachache, na tumefika kwa kuhesabiana. Mimi nimekaa 15 minutes, dakika 15 pale kileleni, mimi na mwenzangu ambaye alikuja before, yeye alikaa dakika 8, mimi nilikuwa nishakaa hata dakika 7. 15 before wenzetu kufika mpaka tunaenda kurekodi. Mazingira ni magumu sana. Mlima Kilimanjaro ni mlima, kupanda hizo mita 5800 na kitu sio kitu kidogo kama watu ambavyo wanaweza kufikiria. Siwaogopeshi, lakini ni vizuri kujichallenge mwili wako pia, kujiona afya yako iko vipi. Hali ya hewa sio nzuri. Cha kwanza, oxygen ya kule iko chini, kwa sababu mlima huu uko juu ya haya mawingu ya kwanza unayoyaona. Ukiwa pale juu, hata ukiwa chini unaona kabisa mawingu yale, na ukiwa unashuka au ukiwa pale juu unaona mawingu yanavyokuja yanawapiga. Haya mawingu haya ni kama moshi au kama mvuke au no, ni kama ni kitu ambacho kinatembea. Haya mawingu ya chini unayaona, au ukiwa unashuka unakutana nayo yanakupiga usoni, hayakuumizi, ni kama tu moshi umepita vu. Yeah, so hali ya hewa kidogo sio kama ambavyo tumezoea, na mtu before ya kwenda naweza nikamshauri ajicheki afya yake. Kuna baridi kali sana. Kikubwa ni hali ya hewa tu, na pia mtu amejipanga kimwili, kwa sababu hata mimi mwenyewe niwe muwazi, sipendagi kudanganya watu. Dakika za mwisho nilizidiwa, ni mpaka nilibebwa.
Oh.
Yeah, kusema kweli nilibebwa. Wakati nashuka nilishiwa nguvu, nilianguka kabisa. Umbali wa kama mpaka kule nikaanguka chini. Nilijaribu kutembea lakini hali pia ikanishinda, kwa sababu wakati tunashuka hali ya hewa ilibadilika. Mawingu yalikuwa yanakuja kwa nguvu zaidi. Sasa ile hali ya hewa, oksijeni yangu ikawa inazidi kushuka mpaka nikaanguka chini, watu wakanibeba. Nilibebwa mpaka chini kabisa, umbali labda au umbali mrefu sana. Walinibeba kama saa mawili. Naweza kuona ni umbali mrefu sana. Umbali mrefu kwa sababu mlima Kilimanjaro ulivyo unavyoanza ni rahisi kupanda, unatembea. Hata ukiangalia kwenye social media zangu mwanzo nilikuwa natembea tu. Siku ile ya kupanda kileleni unatumia masaa 6 kutokea pale kwenye camp iliyopo chini ya ule mlima. Mimi nilipandia camp ya Kibo. Naanza kutembea na ule mlima ili utoboe lazima yani bora utembee usiku kuliko mchana. Ndio ilivyo. Kwa safari inaanzaga saa 6 usiku, unafika saa 12 asubuhi. Na sio unatembea kama hapa, ni unaenda hivi, yani unaona kabisa unakanyaga hivi kiasi kwamba ukiteleza unaweza ukaanguka mpaka chini. Ndio palivyo yeye. Alafu ni sehemu yenye mchanga na mawe. Kwa mchanga unateleza, mawe yanasumbua hivyo unapanda mpaka unaweza kufika pale kileleni ni zaidi ya masaa 6 au 7.
Okay.
Ya, na kwenye kushuka kwa sababu kushuka ni rahisi, masaa 3 watu wanatumia. So masaa 9 toka camp ile siku ya mwisho unaweza ukatumia kwenda juu na kurudi. 9 mpaka 12 inakuwa hivyo ya.
Sawa. Sawa. Tumeona kuna kitu kama hali ya snow.
Ni vibarafu fulani hivi, yani mpaka tunaviona kwenye baadhi ya mataifa mengine ya mbali.
Yeah.
Hiyo hali ikoje huko? Pengine hizo snow zina test vipi kwa maana ya kuzishika mkononi, hali yake ikoje?
Zipo kama hizi barafu tunazoziona watu wanatumia huku chini, barafu hizi wanaita ice, iko hivyo na zinaganda kama zilivyokuwa vile, zinadondoka kama ushakuwa na mvua ya mawe. Sasa ile mvua ya mawe isilete maji, yadondoke tu yale mawe peke yake mengi kama mvua, kiasi kwamba ukiyakinga unaweza ukajaza ndoo. Kwa hiyo kuna baridi na kingine pia, kwa mfano kama mimi ukiangalia vidole vyangu hichi, ukiona hichi kilivyokuwa na hichi kama vimejaa, mpaka sasa hivi hichi ndio kimeanza kuachia, vimeganda, vimefreeze.
Oh.
Mpaka sasa hivi natumia dawa za kuweza kuviyeyusha. Sasa mimi nilitoa mask yangu, nilitoa na gloves, ukiangalia nimepiga muziki. Kwa hiyo kidogo vidole vyangu mpaka sasa hivi bado vimeganda na maeneo vidole vya mguu. Kwa hiyo kuna baridi kali na ile snow inaumiza, sio kitu cha kawaida ambavyo watu wanafikiria, ni kitu cha tofauti sana. Mlima uko juu sana, mlima ni uko juu na ni kivutio kizuri sana kwa sisi wa Tanzania. Tumebarikiwa sana Mwenyezi Mungu. Yaani siwezi kuujaji, naweza nikasema ni urithi ambao tumeachiwa, tujivunie sana kuwa nao.
Oh, yeah.
Ila tatizo tu ni new generation ya sasa hivi tumekuwa tu vitu vyetu vya nyumbani hatuviheshimu wala hatubelieve kuwa unaweza ukafanya kitu katika vitu vya nyumbani ukafanikiwa. Zati unaona hata wasanii wetu yuko lazima akashuti South Africa, tulikuwa kwenda kushuti Tanga au Kilimanjaro ama Moshi. Maeneo ni mazuri na ile snow ni kitu kizuri sana hata kwenye video zetu kutumika kuonekana, sababu haiko juu ya mlima, iko chini ya mlima. Ile snow inadondoka juu, inadondoka, lakini ile snow inadondoka chini ya mlima na maeneo yote hali ya kwenda Kilimanjaro. So ni kitu ambacho cha maajabu sana, hata mimi mwenyewe nashindwa kukielezea ambavyo inavyokuwa.
Yeah, maajabu yangu nilikuwa nasafiri kutokea Kenya. Wakati nasafiri njia ya ndege unaweza kuuona mlima. Yaani niliuona, imagine kutokea kwenye ndege niliuona nikapenda tu yani jinsi ambavyo unaonekana, mazingira yake, niliwishi kwenda pale. Lakini wewe umeenda umefanya kufika pale zaidi miongoni mwa ndoto ambazo ni za kwako kubwa. Ndoto gani sasa imebaki ukiachia ile ya BET?
Unavyokuwa unajaribu kufanya kitu na unatimiza pale pale, pia unajua duniani bado tupo na tutaendelea kuishi, tujue Mwenyezi Mungu ametupangia mwisho wetu ni lini. Tayari ndoto zimeshaongezeka, ziko nyingi nyingi nyingi, kwa sababu mimi ni mwanadamu, kila siku ninavyojaribu kufanya vitu najaribu kutafuta vitu pia vipya vingine.